Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale. Tawala e Bwana. Tunakukaribisha Bwana utawale. Tunakukaribisha watoto wako Jehova. Tawala maisha yetu Mfalme. Bwana akitawala katika maisha yako, hakuna ambacho kitasimama kinyume na wewe. Bwana akitawala katika maisha yako, hakuna ambacho kitasimama mbele yako. Mwambie tu Bwana tawale, na ukimshukuru yeye kwa nafasi ambayo amekupa. Zaidi ya yote Baba, tunanyenyekea mbele zako tukiomba rehema zako e Bwana. Mahali ambapo Mungu tumekosa, tunanyenyekea kwako Mfalme, tukiomba Mungu tusafishe. Takasa kanisa lako la dunia nzima, takasa kanisa lako Baba, ulisafishe. Tunanyenyekea mbele zako wakati na saa hii tunaposogea mbele zako kujifunza maneno yako matakatifu. Tunatamani kuijua sauti yako, tunatamani kuelewa sauti yako kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, nikiamini wewe Bwana unasikia. Baba, ninasema asante, ninakushukuru wewe Jehova ile kupitia jina lako takatifu lenye nguvu na uweza mamlaka, nikiomba na kutukuza mwamba vyote katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini ya kuwa utakuwa pamoja na sisi kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa tena siku ya leo. Ni Mungu ametupa hii neema, ni Mungu ametupa kibali. Kwa hiyo niukaribishe sana popote ambapo ulipo wewe mwana wa Mungu, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, sehemu yoyote. Tulianza na ujumbe unaosema sauti ya Mungu huwezesha kusonga mbele. Tukawa tunazungumzia kwamba watu wengi tunasema tunaifahamu sauti ya Mungu. Kila mtu ukienda kila kona utasikia nilisikia sauti ya Mungu, nilisikia sauti ya Mungu. Au watu wenyewe wanasema nimesikia sauti ya Mungu, nimesikia sauti ya Mungu. Nikauliza swali, je, ni sauti gani hiyo ya Mungu ambayo inamkatisha tamaa mtu? Ni sauti gani ya Mungu ambayo inamvunja moyo mtu? Ni sauti gani ya Mungu ambayo inafarakanisha ndoa za watu? Ni sauti gani ya Mungu ambayo inarudisha nyuma watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa namna tofauti tofauti. Namna tatu ambazo zinaweza zikaashiria sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zinaashiria sauti ya Mungu hiyo zikiwa na malengo maalum. Lazima utambue ya kuwa sauti ya Mungu inaweza kuwa na mambo mengi kama vile yafuatayo. Jambo la kwanza, sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa namna ya kuonya. Inakuja kwa namna ya kukuonya ili kukusaidia uweze kusimama katika mstari ambao ni mzuri. Na katika kuonya kwake haiji kukukatisha tamaa au kukuvunja moyo, haiji kukurudisha nyuma, bali inakuja kukutengeneza ili upate neema au nguvu ya kuendelea kusonga mbele katika njia iliyo sahihi, au katika mwenendo ulio sawa, au katika tabia ya kiungu, katika tabia iliyo njema. Sauti ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, nitatambuaje kuwa hii ni sauti ya Mungu inakuja kunionya? Twende tukasome katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kuonya kwa Mungu huwa kunakuja kwa hekima. Onyo kutoka kwa Bwana haliji kiholela, haliji kwa kukurupuka. Tunatambua ya kuwa tunaweza tukachukulia mfano wa maisha ya mwanadamu ya kawaida. Tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti, ambapo hao watu katika yale ambao wanayafanya, unaweza ukanijia mimi Cosmas kwa namna hii nisione shida, lakini unaweza ukamfuata mtu mwingine kwa namna ulionifuata mimi, yeye akaona kuna shida. Sasa onyo la Mungu huwa linaenda kwa mtu Kulingana na namna ya mtu alivyo, linaenda na hekima ya namna yake, haliendi kwa kukurupuka au kwa kubahatisha. Haleluya, watu wa Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kwa namna ya kuonya, inakuja na hekima ya namna ya kukueleza ili uweze kutengeneza mahali ambapo hauko sawa, ili uende sawa sawa. Inakuja kukusaidia mahali ambapo hauko vizuri, ili uweze kufanyaje? Kwenda sawa sawa, ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 165. Wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana. Kuna mahali inasema pia unatakiwa ukubali maonyo. Maana yake nini? Pia sauti ya Mungu inayokuja kwa namna ya kuonya huwa ina uthibitisho ndani yake. Huwa ina uthibitisho wa kile ambacho nakifanya. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wengine wanakurupuka kwenda kumuonya mtu juu ya kitu ambacho hajakifanya, ila wanahisi tu ya kwamba huyu atakuwa anafanya hiki. Anahisi huyu aka katakuwa kazinzi aka, ngoja nikakaonye, haka atakuwa kashilati, haka atakuwa anamtazama mtu alafu anakuwa na anahisia kwamba huyu atakuwa hivi, ngoja nimuibukie, nikamseme, nikamuonye. Huyo hiyo sio sauti ya Mungu. Hiyo sio sauti ya Mungu. Kwamba mtu amekutazama tu yeye amehisi. Sauti ya Mungu haiji kwa hisia, inakuja na uthibitisho ya kwamba Hezekia, sikiliza, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu unaenda kufa. Kweli ina uthibitisho ya kwamba Hezekia amekosea, ameenda kinyume, amefanya tofauti. Lakini sauti ambayo haina uthibitisho, ujue hiyo sauti sio ya Mungu. Hata kama ameileta nabii nani, lazima utambue, uelewe. Unakuta nabii anakwambia umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Halafu ukijichunguza ndani yako kabisa, unaona hicho kitu hujawahi kukifanya. Na wakati huo anakwambia nimesikia sauti ya Mungu. Ujue hiyo si sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya kwake kaitunga. Sauti ya Mungu inakuja na uthibitisho. Onyo ile ambalo linatoka kwako lina hakika ya kwamba wewe uko hivyo. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kuna watu wengine wamekuja kuonywa juu ya yale walikuwa wanafanya, wakati mwingine alikuwa anafanya ni mambo ya Mungu ya kiungu mazuri. Unakuta mtumishi au mtu yeyote anatumika mbele za Bwana kwenye engo fulani, halafu kuna mtu anatokea, nimesikia sauti ya Mungu, nije nikuonye kwamba hiki unachokifanya sio cha kwako. Hujaiona? Unakuta wewe uko moyo wako uko tayari kumtumikia Mungu kwenye eneo labda la uimbaji au kwa eneo la ufagiaji au tuseme kwenye eneo la uinjilisti, na Mungu amekufunulia ya kwamba hii ndio sehemu yako. Alafu unashangaa kuna njemba imetokea, sauti ya Mungu imeniambia kuanzia leo ninakuonya usifanye hiyo kazi, hiyo sio ya kwako. Ambapo sasa unatakiwa uwe makini sana. Usipoelewa, kuna watu wengi wameacha kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya hivi vitu, kwa sababu walipokea sauti ya Mungu ya maonyo kwamba wasifanye, wakajua ni Mungu, kumbe ni adui kupitia huyo mtu aliyekuja. Shetani anaweza akamtumia ili usiweze kuendelea na kazi hiyo ambayo Mungu amekupa. Shetani anaweza akapata nafasi akamtumia hata mtu ambaye unamwamini, anakuja anakuambia, wewe, nimesikia sauti ya Mungu, nije nikuonye juu ya huduma hii unayoifanya sio ya kwako, iache. Unajikuta siku uliyoacha ndio siku maisha yako yameanza kuharibika, ndio kiroho chako kimeanza kurudi nyuma, kiroho chako kimekuwa kieleweki tena, maisha yako ya wokovu hayana mbele wala nyuma tena. Ulisikia sauti ambayo sio. Kwa lazima uwe makini sana, itakusaidia. Kwa sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa namna ya kuonya. Unaweza ukaitambua kwa namna au kwa ishara hizo ambazo tumejifunza, na pia zingine nyingi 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 ambazo Roho Mtakatifu anaweza kufunulia na kusaidia kukujulisha au kukufundisha.